إنما الأعمال بالنيات.
وأشهد أن لا إله إلا الله الذي لا يخيب من رجا ولا يسأم من ناجا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، اختاره الله من بين البرية واصطفى، وصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أوصيكم عباد الله بتقوى الله عز وجل، إنه لقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم في سورة غافر: يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. حقيقة الدنيا هي دار شقاء وعناء، ومرحلة نصب وتعب، حلالها حساب وحرامها عقاب، لا تصف لشاب ولا تبقى لصاحب. من استغنى فيها فتن، ومن افتقر فيها حزن. من أحبها أذلته، ومن تبعها أعمته. من ملكها هلك. الدنيا غناؤها عناء. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, si vinginevyo hakika maisha haya dunia ni starehe ya muda mfupi kabisa, na kwa hakika maisha ya akhira ndiyo maisha ya kudumu milele. Uhakika wa maisha haya dunia, maisha ya dunia ni nyumba ya shida na tabu, wa marhalatu nasabin wa ta'bin, lakini ni ngazi ambazo kila mwanadamu anazipita. Ngazi hizo ni ngazi za shida na tabu. Halaluha hisabun, halali ya duniani itakuja kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyama, lakini haramu yake ni adhabu siku ya kiyama. La tasifu lishabin, dunia hii haina haki kwa kijana akabaki duniani. Wala tabqa li sahibin, wala dunia hii haibaki kwa yule ambaye unempenda kwa dhati kutoka moyoni mwako. Man istaghna fiha futin, miongoni mwa ajabu ya dunia, yeyote ambaye atapata utajiri ndani yake atafitiniwa sana. Waman iftaqara fiha hazin, na yule ambaye atapata ufakiri duniani atahuzunika, watu hawatomwangalia, watu hawatomzingatia, kwa sababu hana anachokimiliki katika jamii. Man ahabbaha adhallatuhu, yeyote ambaye atakaipenda dunia mapenzi makubwa itamdhalilisha. Waman tabi'aha amathu, na yule ambaye atakaifuata dunia kichwa mchunga, basi afahamu kuwa dunia hiyo itamtia upofu. Akiambiwa la haki hatoweza kulishika, kwa sababu amekuwa kipofu kwa kuipenda na kuifuata dunia. Man malaka halak, yule ambaye atakayemiliki akaiona kuwa tayari kishaimiliki dunia, basi afahamu ndiyo kufikia kuhiliki kwake. Ad-dunya ghinauha anaun, dunia maajabu yake makubwa, utajiri wake ni tabu. Watu ambao wanaochelewa kulala ni wale ambao wametajirika, na watu ambao wanaowahi kuamka kwa ajili ya mbio ya mahesabu ya mali walizonazo ni wale ambao wamiliki dunia. Subhanallah. Ndugu yangu Muislamu, maudhui yetu ya leo tunazungumza durusun wa ibar fil hajj, masomo na mazingatio yanayopatikana katika hija. Kwa hakika alhajju madrasatun adhimatun, hija ni madrasa na chuo kikubwa kabisa. Yatarabba fiha almu'minun wa yatalaqqa fiha almuttaquna durusan adhimatan wa ibaran baligha. Ni chuo ambacho waliomwamini Allah wanaleleka ndani ya chuo hicho, lakini ni chuo ambacho wacha Mungu wanapokea masomo mbalimbali na mazingatio yaliyo makubwa. Mimma yakunu sababan liziyadati al-iman wa 'idhami al-ittiyad wa 'idhami al-irtibat bihadha ad-din. Haya yanakuwa ni mambo ambayo yatakuwa sababu ya kuzidi katika imani ya mu'min, lakini itakuwa ni sababu ya kuyafanya mafungamano yako na dini ni mafungamano yaliyo makubwa yanayompendeza Allah. Ya kusema ni mengi, lakini tutachukua mafunzo takriban manne ambayo yanapatikana katika hija. Funzo la kwanza ambalo wanawazuoni wa Kiislamu wamelisema, husulu taqwa. Kwenye hija kunapatikana ucha Mungu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an al-Karim, la yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, haifiki kwa Allah nyama mlioichinja, wala hazifiki kwa Allah damu mlizozimwaga kwa kuchinja, lakini kinachofika kwa Allah ni ucha Mungu kutoka kwenu. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ibada mbalimbali, lakini akaziwekea malengo. Allah subhanahu wa ta'ala alipoifaradhisha sala aliiwekea malengo. Kwa nini kafaradhisha sala? Asema Allah katika Qur'an, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika sala kwa yule anayesali kikweli kweli inamkataza na mambo mabaya na inamkataza na mambo machafu. Yeyote aliyokatazika na mambo mabaya na machafu, huyo amepata daraja ya uchamungu, aliyesali ukweli wa kusali kama ambavyo Allah ameagiza na Mtume alayhi salatu wassalam akafundisha, mwisho anapata daraja ya uchamungu. Lakini Allah alipoamrisha ibada adhima, katika ibada kubwa ni ibada ya funga, alipoifaradhisha aliweka malengo ya kuifaradhisha. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini Allah na msamdikisha mtume wake na mpo tayari kufuata sheria zake subhana, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Lengo na shabaha ni nyinyi mpate ucha Mungu. Allah aliifaradhisha funga, ikawa malengo ya kufunga ni kupata ucha Mungu baadaye. Hakuna aliyopata hasara Hasara ya kusikitikiwa zaidi ya hasara aliyoipata mtu Ramadhani imemalizika lakini hakupata daraja ya uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala alipoifaradhisha haj pia aliiwekea malengo. Malengo ni haya tuliyoyaona katika Qur'an ndani ya suratul Hajj aya ya 32, Allah alivyosema, tumesema hapa karibuni, la yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kwenye hija Allah anahitaji uchamungu kutoka kwa wale wenye kuhiji. Tunawaambia wale ambao wanaokwenda kuhiji kuwa kilichowapeleka huko miongoni mwa malengo makubwa ni kuja hali ya kuwa umevaa vazi la uchamungu. Lakini funzo la pili ambalo wanazuoni wamelisema, i'tiyadu dhikr. Muislamu anapokwenda kuhiji anakwenda kupata darsa kubwa, na darsa lenyewe ni kuzoea kumkumbuka Allah, ni kuzoea kumkumbuka Allah kwa vitendo, kuzoea kumkumbuka Allah kwa moyo, kuzoea kumkumbuka Allah kwa ulimi. Wanazuoni wanasema ma shuria as-sa'yu baina as-safa wal marwa wala al-mabitu bi Muzdalifa wala al-wuquf bi Arafa wala ramy illa liiqamati dhikrillah. Haikuwekwa sheria kutembea kwa kasi baina Safa wal Marwa, wala haikuwekwa sheria kulala Muzdalifa, wala haikuwekwa sheria kusimama kisimamo cha Arafa, wala kupiga mawe, illa liiqamati dhikrillah, ila kwa lengo kubwa la kusimamisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anapokwenda haji anajifundisha jambo hilo. Ndiyo maana akiwa katika Safa wal Marwa kuna dua na dhikri. Akiwa katika viwanja vya Arafa kuna dhikri, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuna dhikri na zingine ambazo zimekuja, lakini katika dhikri ambazo azileta mtu ambaye amekwenda haji, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Hizi ni katika adhkari ambazo zinapita katika moyo wa Muislamu, ambapo akitoka huko kwa masiku kadhaa amejifundisha kuishi hali ya kuwa anamkumbuka Allah na anamtaja Allah. Ni ajabu kwa mtu aliyokwenda akapata mazoezi haya, amekwenda akapata darasa hili, akija anakuwa ni yule yule kabla ya kwenda. Alikuwa ni mtu wa kwenda kwa waganga wa kishirikina kabla ya haji, akirudi baada ya haji anakwenda tena kwa waganga wa kishirikina. Huyo hajapata darsa muhimu la kumdhukuru Allah na kumtaja Allah. Ilitosha baada ya kurudi shida zake azitaje, amwambie Allah amtatulie, na sio kwenda kwa waganga wa kishirikina. Kwa nini amekwenda lakini hakufata yale ambayo yanatakikana yafanywe akiwa katika ibada hii tukufu ya haji? Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mafunzo ambayo tunayapata mtu akiwa haji, at-ta'awudu ala intidhari al-faraj, ni mtu anajifundisha kuwa anazoea, kuwa anasubiri faraja ije wakati matatizo yamemgubika, wakati shida zimemjaa, wakati wa mabalaa yamemtokea, wakati yupo katika dhiki, anajifundisha kwa kuwa yeye yupo katika hija, atakuwa anasubiri faraja ya Allah kuwa itakuwa karibu. Kwa nini? Wanasema wanazuoni, yule haji anapofika viwanja vya hija, anapowaona watu, anapoona wimbi la watu kwenye tawafu, watu wengi dunia mzima, makabila yote na mataifa yapo maeneo hayo, Hili jambo linamfanya achoke. Akienda katika Safa wal Marwa aona wimbi la watu, akiwa ukufi Arafa aona wimbi la watu. Hali hii inamfanya wakati mwingine aingiwa na uchovu, lakini utaona analala sehemu ambayo hakuizoea, anasimama sehemu ambayo hakuizoea, yupo katika nchi ambayo hajaizoea. Hali hii inamtia dhiki kwa muda, lakini akitamak kwa masiku machache ibada imemalizika na amerudi kwenye furaha yake nyingine aliyokuwa nayo. Hii yampa Muislamu anapokuwa amekwenda hija ajifundishe kuwa akipatwa na matatizo, akipatwa na shida, akiwa katika dhiki, kuwa faraja ya Allah itakuwa karibu. Astaghfirullah innahu kana ghafara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Usikum marratan thaniyatan bitaqwallah innahu laqad faza almuttaqun. Nakusieni bila nafsi yangu mara nyingine kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah. Funzo la nne ambalo mtu ambaye amekwenda haji, tahaqququl ukhuwati alislamiyya, ni kupatikana ule udugu wa Kiislamu. Udugu wa Kiislamu anapata darasa lake yule ambaye amekwenda katika viwanja vya haji, amekwenda kuhiji, akiwa mahali hapo analipata somo na darasa kubwa la udugu wa Kiislamu. Kwa nini analipata? Alqiblatu wahid, alqiblatu wahida, warabbu wahidu, walmanasiku wahida, wallibasu wahidu, wazamanu wahid. Huyu haji anapokuwa katika viwanja vya haji ataona kuwa yeye na wengine wote kibla chao ni kimoja, na Mola mlezi ambao wao wanamuomba ni Mola mlezi ambaye ni mmoja. Allibasu wahid, vazi walilolivaa ni vazi la aina moja, isiyokuwa na tajiri wala maskini, isiyokuwa na nani, isiyokuwa na kiongozi wala yule raia. Ni vazi ambalo lina thamani moja, lakini viwanja ambavyo wote wanazungukia kufanya ibada ya haji ni viwanja vya aina moja. Hali hii, mambo haya yote yanarejea kwenye ibada ya hija. Hakuna ambacho tunajifundisha katika jambo hili ila tunajifundisha kwamba annaha da'iyatun ila al-ihsasi biwahdati ash-shu'ur. Haya mambo kujumuika yanatupa darsa kuwa sisi wote tunatakiwa kuwa na hisia moja. Wa mujibatun litaakhi, lakini mambo ambayo yanatulazimisha tuwe na ule udugu wa Kiislamu wa kweli. Wataawuni ala masalihi dunya wad-din, lakini mambo haya kujumuika kwake yanatulazimisha sisi tusaidiane kwenye mazuri ya dunia na tusaidiane katika mazuri ya dini. Muislamu ambaye amekwenda haji anapata darasa hili. Kama alikuwa ni mtu ambaye yuko mbali na watu, akitoka hija atakuwa karibu na watu. Alikuwa ni mtu ambaye ahurumii mayatima, akitoka huko atawahurumia mayatima, hata kama si watoto wa ndugu yake. Haikuwa hawaangalii wala kuwajali wajane, akitoka haji atawaangalia na kuwajali wajane. Ni mtu ambaye alikuwa yuko mbali na maskini, sasa akirudi atakuwa karibu na maskini, hata kama yule maskini si kabila lake, hata kama maskini si katika ukoo wake, atamwangalia na kumsaidia, kwa sababu amesoma Somo kubwa alipokuwa katika hija, somo la udugu wa Kiislamu. Kwa hakika katika ibada ambazo zinatafsiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yaliyozungumzia udugu, ibada ya hija ni moja katika aya hizo. Ya ibadallah, napenda nitoe ujumbe muhimu. Ni ujumbe unakwenda kwa wale ambao wametia nia ya kwenda hija, lakini ni ujumbe wa kila Muislamu ambaye ananisikiliza, ana nia insha Allah, Allah akimpa uwezo atakuja kwenda haji. Hija sio sehemu ya picnic. Hija sio sehemu ya fashion. Ni sehemu ambayo kunatafutwa ridhiwanullah, radhi za Allah. Hija ni mahali ambapo kunatafutwa al-ajrul azim, ujira ulio mkubwa unaotoka kwa Allah. Lakini haj ni mahali ambapo panatafutwa maghfiratu dhunub, kufutiwa madhambi ambayo yameelemea shingo yako. Hija ni mahali ambapo ukienda unatarajia na kumwomba Allah afutie machafu uliokuwa umeyatengeneza kabla ya kwenda haji, na wala sio sehemu ya picnic. Tunawaambia wale ambao wanapokuwa katika mashairi al-haram wanashughulika na picha peke yake. Akienda makamu Ibrahim anapigwa picha kuwa yeye anaswali. Akienda Raudha iliyotajwa na Mtume alayhi salatu wasalam anapiga picha. Akiwa anafanya tawaf anapiga picha. Akiwa ameshika jiwe jeusi anapiga picha. Akiwa mahali ambapo ni sayu, akiwa katika hali ya sayu baina Safa wal Marwa anapiga picha. Hakuna ibada anayoifanya isipokuwa atawaonesha watu. Hija sio sehemu ya picnic wala sio sehemu ya fashion, ni sehemu ya ibada. Ndio mwanazuoni mmoja wakati anazungumzia hija, anazungumzia manufaa ya hija, alizungumza akasema, wa ayu khairin wa ayu khairin a'zam wa ayu ribhin ajal min an yakhruja al-hajj min hajjihi kayawmin waladathu ummuhu bila dhanbin wala khati'atin wala ithm. Ni khairi kubwa iliyoje, ni faida kubwa iliyoje kwa yule ambaye, ni faida kubwa iliyoje kuliko ile faida anaipata mtu ambaye amekwenda hija. Akitoka hapo anatoka kama siku ambayo amezaliwa na mama yake, hana dhambi wala hana kosa wala hana dosari kwa Allah. Hapa ni kwenda unatarajia kupata radhi za Allah, lakini kufutiwa madhambi yako na kuandikiwa kuingia peponi. Sio mahali pa kufanya picnic. Tunawaambia wale ambao wanakwenda haji na tunawaambia wale ambao wanatia nia siku yoyote atakwenda hija, waende kwa ajili ya ibada ili ibada hii izae matunda. Nakumbuka bwana mmoja alinifurahisha siku moja, ananiambia alikuwa kwenye kikao, ikawa katika wale waliokaa kwenye kikao yupo mmoja alikwenda hija. Wakati mmoja anamwambia yule aliyokwenda hija, alimuita kwa jina lake, kamwita fulani, kanasema tumekuja kudharauliana hapa, watu waite kwa hadhi zao, nite alhaji. Alikwenda hija. Sasa kwenda kwake hija, anataka jina lake libadilike. Kama alikuwa anaitwa Uthman, ni lazima uanze na kumuita alhaji. Wallah, watu hawaendi hija kwa sababu ya majina. Mtume alayhi salatu wassalam alhiji, lakini tukianza kumuita tumuite kwa jina la alhaji. Abu Bakar ni Siddiq alikwenda kuhiji, lakini tukianza kumuita Abu Bakar hatumuiti kwa jina alhaji. Na masahaba wengine wakubwa katika dini walihiji na wao walikuwa ni wacha Mungu, lakini Tukianza kuwaita hatuiti kwa maita ya Alhaji. Watu wakuita watakao kuita, lakini usione vibaya ikiwa mtu atakuita kwa jina lako. Muombe Allah, muombe Allah atakabali hija yako, kwa sababu jina si muhimu, jina si muhimu, bali muhimu ni ile ibada yako kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana anna al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa anna al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.